Angalia mwenzako naye anapenda nini, alafu mnafurahishana. Kitu wewe hupendi mwenzako anapenda, msaidie. Kila mtu ana hobi yake, hamwezi mkawa mnafanana. Mmekaa sebuleni, baba anaangalia nini, taarifa za habari ndicho anachopenda, mama anapenda kuangalia mapishi. Sasa kama mnapendana kweli na mna kichwa cha Mungu, mtapeana nafasi. Ni wakati wa baba kuangalia anachopenda, ni wakati wa mama kuangalia kitu anachopenda, na wala hamdhuliani. Sio mama akishika remote ameshika anaangalia kile anachotaka, na baba akishika ameshika. Hatufanyi hivyo kwa sababu upendo ni kunyenyekeana. Kila mmoja, Biblia inasema kila mmoja amtangulize mwenzake. Ukimtanguliza mwenzako maisha yatakuwa mazuri. Nirudie tena, ndani ya nyumba kunapotokea mikwaruzo, haina maana kwamba Yesu hayupo kwenu na haina maana kwamba Mungu hakuwachagua muishi kama mke na mume. La, Shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Lakini pia katika Mwanzo 3 fungu la 15, sababu iko hapo, migogoro inatoka wapi? Nami nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa huyu mwanamke. Ndicho tu kinachoendelea, uzao wa shetani na uzao wa mwanamke. Huo utakuponda kichwa, nawe utauponda nini? Kisigino. Mikwaruzo inayotokea kwenye nyumba, kwenye familia, kwenye ndoa, ni shetani anajaribu kutugonga kisigino. Lakini kwa hakika kwa jina la Yesu hatutakufa, ila yeye alishakufa pale msalabani. Shetani alishamalizwa na Bwana Yesu pale msalabani. Anachofanya ni mfamaji kutapatapa. Kwa hiyo wala asikutishe, songa mbele. Na ndio maana ninasisitiza uwe muombaji. Funga na kuomba. Bila kufunga na kuomba hutaweza. Unakuja kusali tu. Hakuna mtu atakayeishi kwa furaha anayesali tu. Yaani yeye anaombea chakula, anaomba usiku ili wachawi wasije akienda kulala. Basi hivi unajua mtu wa Mungu anaweza hata akalala hajaomba. Si uko naye kutwa nzima? Unaweza ukamwambia baba, sasa binti yako ninalala, asante kwa ulinzi. Lakini angalia unavyoombaga saa ya kuomba. Unaomba unamaliza maombi yote, utulinde, akija hapa mchawi akaanguke. Unaona kabisa huyu mtu hana uhusiano na Mungu.